Leta yale mayai hapa. Leta yale mayai.
Wewe ndio wewe, mayai ni yako.
Kuja nao bro, utuonyesha hapa. Meanwhile, Obinna tujibu atuambie like mayai.
Eh, mayai ilitokea hapo. Unajua mimi napenda tu nikiuliza vitu nijue.
Yeah, ndaeleza kinagaubaga.
Na usifiche hata kama ilitoka ndani ya huku.
So guys, welcome back. So tuko hapa na part 2. So guys, msishinde mbona nawaleteanga hivyo. It's because my YouTube kuna makosa fulani nilifanya. So ilini limit, siwezi post video refu. Najua kuna wengi mnaulizanga maswali, mnaambia Levyne nini mbaya na wewe nini? I'm sorry for that. But the reason why nafanya hivyo it's because YouTube imenilimit. Siwezi viweka video refu, kuna makosa nilifanyanga kwa ile test, nilikuwa nataka nionyeshe everything. Ilikuwanga kesi ya nani? Ya Van, si ndio? So nilionyesha kila kitu, nikafanyiwa kitu fulani hapa ambayo si mzuri. So huwa na try like nawekea the videos bora mpate yote. Sitakangi nawekea kitu nusu. Hata nikiwekea ya kwanza kidogo huwa na make sure ingine nawekea. So guys, I'm sorry for that. So we are back. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Mayai yenyewe ndo hayo hapa. Mtayaona, my camera person zoom tuyaone. Obinna, swali lako lilikuwa ni kwamba haya mayai yalitoka vipi yakaingia kwa longi ya Shadi na ilifanyika vipi hayakupasuka?
Yes bro.
Unajua fans wangetaka kujua.
Kwanza kabisa mimi nitaelezea. Maanake mimi najua changamoto zenye watu wanapitia sana hii Kenya na country zingine.
Yeah.
Waelewa. Hii kitu ndio maana nilifanya usiku, maanake mimi kuweka Cony kwa chupa ndio ilikuwa sasa wewe basi ufunguliwe. Waelewa. Na nilifanya usiku maanake ingefanyika mchana ingekuwa kwa shida ingine kubwa sana. Sitakueleza shida.
Before aendelee, acha niulize.
Shida
Wewe kuweka Cony kwa chupa nilifanya mayai itoke.
itoke ama
Ndio ilifanya basi hiyo mayai itoke, maanake hiyo mayai ndio ilikuwa imebeba uzito.
Meaning that okay, sawa. So unamaanisha Cony akitoka kwa chupa mayai itarudi huko.
Hawezi. Hawezi, nishashughulikia hiyo.
na mayai yangu narudi nayo. Bro, sisi acha hii mayai.
Unataka kwenda nayo wapi? Ah, basi kabebe vile mimi nabeba sasa Cony kwa chupa, hamna shida. Maanake ni yako.
Sasa bro, wewe mayai tena unataka kwenda kufanyia nini?
Unataka kutembelea?
Mimi naenda na mayai yangu.
So wacha niulize before tuelezee haya mayai Shadi tena nayo ama utayakipe?
Yeah bro.
Unajua lazima tujue Shadi.
Hii si mayai ya kulika.
Hatuwezi taka tena hii kitu ikurudie.
Eh.
Kile ambacho mimi na option mbili ya basi jua hii mayai.
So tunajua kutoka kwa Obinna.
Hii mayai mtu anaweza enda nayo. Ni hadi mimi niende nayo basi nipeleke kwa huyo mtu, ama Shadi aende nayo na ashaipea mtu.
Shadi anaweza enda nayo.
Mwanamke asiyekaribia hiyo
So sawa.
Na akikaribia labda akuwe na mchepuko alafu mchepuko ifikie mayai.
mayai.
Mimi kuna kitu. Hii mayai nimekuwa nikilala nayo hii.
Wewe unaweza enda upike bana, eh.
Siwezi pika lakini kuna kitu inanisukuma tu, nimekuwa nikilala na hii mayai.
Wacha Obinna aende na mayai.
Najua kwa naweza enda nayo basi kwa utakubali maana.
Eh, wewe uende na mayai. Unajua brother yangu, wewe anaona kama mayai yake ilitoka huku. Hii si mayai yako, hii ni ya uchawi bana.
Mtaingia mconfirm. Hii ni ya kichawi, hakuna mayai ya mtu inaweza toshana.
Eh.
Hata tukigoogle hizo ni za mtu hazikwangi. So swali letu bado halijajibiwa, si ndio?
Bro. Yeah.
Ama mayai ilitoka vipi kwa Shadi? Shadi ameshtuka zaidi. Unajua Shadi ameshtuka hapa hivi.
Eh, hata mimi nangoja hiyo part.
Hivi.
Eh.
Naelezea kinagaubaga. Maana kama mna kitu mimi nitawaficha, najua kila kitu, elewa. Hii process mimi niliambia daktari wangu basi ifanye usiku. Maana usiku itakuwa rahisi sana. Unaona? Kwanza kabisa before niwajibu swali lenu ama kabla niwajibu swali lenu, ndaeleza kina kivizuri sana. Kuna watu wanapitia changamoto mingi sana huko Kenya. Huko hii Kenya na countries zingine, Tanzania, Uganda basi, Burundi, Rwanda na Kenya mzima basi na dunia mzima. Kuna vitu okay, mazinga umbwe ipo. Ipo kabisa, uchawi upo. Mtu asikudanganye, uchawi upo bro. Kuna watu wengine wamepigwa mafupa. Sijui kama unajua mafupa nini. Wanapigwa mafupa ile, ndaeleza kiundani sana lakini sio vile sana. Ile unapata mtu anaanza kugonjeka suddenly, anaenda kwa watu au ma medicician, ma herbalist hawa. Unapata unatolewa hata hii mayai ama unatolewa simu. Unaweza pigwa basi vitu za uchawi, unaweza tumiwa uchawi na unatumiwa simu kwa mwili yako.
Chenye najua sisi katika culture yetu kuna venye mtu akikuangalia anakuachia uvimbe fulani, na mosi inafanyikanga kwa watoto ama mtu mkubwa, mtu yote tu.
Yeah. Yeah, hiyo ndio kiuzuri sana.
So kuna venye mtu anaweza kuangalia na macho ya kiuchawi. Mtu akiangalia na macho ya kiuchawi inafika unagonjeka vibaya zaidi. So ukienda kwa herbalist ama mtu hao watu wa kienyeji, anakupa dawa fulani ama anaambia mtu amekuleta hapo enda umuoshe ama wacha nimuoshe.
Atazitoa.
So the moment unaoshwa Mwili wako unatoa vitu zingine ambavyo unashindwa nini.
Ni hivyo sasa.
Mtu anatoa ma plastics, chupa, anatoa mabati. So guys, I think hata in your cultures kama hicho kitu kiko, zipo zinafanyika.
Hizo vitu zipo. Zipo kabisa. Na ndio maana nilikuwa nataka kuelezea Shadi. Hii kitu ilitoka kama hujielewi. Si ati ilitoka mahali.
Ilitokea wapi?
Si ati ilitoka mahali. Hii kitu ilitolewa na zile nguvu za.
Alitaga ama
Ulifanya aje?
Zilitoka aje?
Na wewe ulitumiwaje? Sasa nitakueleza vile ulitumiwa hizi vitu.
Ilianza
Kuna tulia kwanza. Ulitumiwa hizo vitu maana yake umezaa mtoto na Sally. Na ile ndio ilifanya ilikuwa rahisi sana mtu kama mimi siwezi tumia, mtu kama Ram siwezi tumia hizi vitu rahisi. Unaelewa? Ilikuwa lazima niyafichue kwa kamera lakini mimi nitayafichua. Maana umeingia kiundani nikueleze. Umelala na Sally kwa muda mrefu, Sally anakujua M mpaka Z.
Si alikuwa bibi yangu. Kwani silale na yeye?
Najua ana mtoto wako basi. Tusikosane kwa hiyo. Maana mimi nilikuwa nakusaidia.
Na bro, sililala na yeye. Sililala na yeye.
Mimi alinipea kwani ningekataa.
Alitumia nguo yako ya ndani ya basi kukutumia hizi vitu.
Kuna boxer zako sasa, unaona boxer walibeba boxer wakaenda kwa
Sasa kama unataka kusema ziliingiaje, nitakuuliza ziliingiaje. Mimi najua hizi vitu zilikuingilia wapi.
wapi?
Ilikuwa jioni ya basi umeshamaliza kukula, kunaenda kulala kwa ile hiyo room yako yenye umechukua ile single room ile. Alafu ulikuwa umeenda, hii kitu ilitoka, kuna kitu ilikwambia toka nje ya basi, uende ukakojoe. Si ndio?
Na nikahisi uchungu mwingi sana.
Kutoka kukojoa ulihisi uchungu.
Sana sana.
Kuhisi uchungu ya basi.
Nikawa unaona kwa mrija hapa kama kulikuwa kuna washa ndani.
Sasa ile kama ungetoka.
Aso ona simuite vizuri juu watu waelewe mrija. Tena vizuri watu waelewe mrija.
Tumie jina gani bro?
Eh?
Tumie jina gani?
Hata at least ukisema kasmoki kangu.
Smoky.
So, yeah, yangu si smoky bro.
Okay.
Ah, yako inaweza kuwa smoky. Sasa mriji watu najua elewe mriji ni. Mriji najua ni jina ya mtu ita smoky.
Mrija ni kitu kina uzito wake.
Ah, mzito gani?
Sisemi mimi acha na mambo ya smoky wewe.
Ah ah.
Endelea.
Hapana.
Smoky ni ndogo bro, unajua
Basi.
Hapana.
Hii kitu iliingia kwa njia ya hewa.
unamharibia sifa.
Sasa nikuelewi.
So venye alitoa kadudu.
Penye alitoa basi iliingilia hapo kwa njia ya hewa.
Penye nilitoa ndudu, si kadudu bro.
Oh.
Sema penye nilitoa ndudu.
Ilikuja kwa process hivi ya basi.
Oh, venye alitoa dudu kukojoa sasa. Sasa hii mayai iliingia kwa kale kashimo kana hapo katikati.
Kwa hewa iliingilia hapo.
Hapo hivyo.
Na kutoka pia ilitoka kihewa na ikajipata.
Yaani ilitokea hapo.
Ni mayai.
Na ilitoka kwa njia ya hewa. Umeelewa?
Mambo ya uchawi ni ngumu.
Sasa bro, hii mayai ilitoka kwa kale kashimo kako.
Ilitoka.
Sijui kwa shimo, sema kwa shimo.
Hii kutoka hivi, maana ilitoka kwa hewa, ilitoka kwa njia ya hewa.
Kiushetani.
Vile iliingia ya kishetani.
Mi
Sasa ama uliota usiku ukikulana sasa ukakama alafu mayai pia ikatoka.
kukulana nina siku mingi sijakulana bro.
Ndio kuota. Kwani wewe nini?
Kuota naotanga tu na mademu wengine tu nikifanya tu mapenzi usiku.
Sally?
Naamka napata niko tu sawa.
Sally?
Si Sally, mademu tu.
Oh.
Si Sally, mademu tu nawatanga nao. Kukulana sijakulana for long.
Sawa, ni hivyo ya basi.
Oh.
So ilitoka
Sasa
For long.
kwa njia
Bana lakini bazo unanyonganga.
unajua kwa wakati nilikuwa naeleza.
Kama hujakulana for long, bazo
Bro, nilikuwa
Ama
ya wapo.
mimi kunyonga, kwama ni kunyonga
bro ananimaliza.
Wapo.
nimenyonga nikiwa US. Kunyonga nilinyoka
Amesema ukweli.
Kunyonga nilinyoga nikiwa US.
Mimi ndamjibu Ramsey.
Hiyo sikufichi.
Mimi ndamjibu Ramsey.
Yeah.
Ulinyonga?
Nilikuwa na nyonga, si nilikuwa nataka kutunza ndoa yangu. Nilikuwa na nyonga sana bro.
Ulitumia nini kunyonga? Ama salad?
Mimi ndamjibu Ramsey. Ramsey ndaku.
Mimi sijainyonga bana.
Hapa mimi sijainyonga mimi, lakini mimi naweza kaa muda mrefu bila ku ya bro.
Sasa nikuulize. Let me ask you something, eh. Umekuwa mbali na mtu na una mtu hapo na kitu inakunyemelea, utafanya aje?
Acha nikwambie kitu moja.
Ngoja Lobi na subiri, ulinyonga na areni salad ama ulinyonga na sabuni kwa bafu?
Sabuni.
Sasa bro, acha nikwambie kitu moja. Mi guys mnisamee, lakini what kitu mimi najuanga na mwanaume ni akikamwa anakaza matako.
Na ina
Sasa imagine wewe ulikuwa unanyonga na sabuni kwa bafu alafu ukakaza tu matako hivi tu kwa bafu.
bro, unajua watu wakamu kama wewe.
Obinna, let's go back to the serious business.
Yeah. I think they're joking.
Na wewe ni mtoto mdogo, wewe ni mtoto mdogo.
Elewa Ramsey.
Let me tell you one thing.
Elewa Ramsey.
I'll tell you one thing. It's like this. It's like when you go and have sex with any girl or a girl, let me say your fiance.
Okay, sawa.
When you have sex with your fiance, it's like this. I need to answer. Listen, I need to answer my brother Ramsey in that way because I'm not going to answer him in that direct way, the way he think.
Ah, okay.
Hata mimi nitamjibu.
So I'm listen. I'm talking now. I'm talking, bro. So listen. I just want to answer Ramsey in this way because I just want to tell Ramsey Rams, you have been in that process of having sex with your fiancé. You see? So there is a time if you don't want yourself to come easily, so do this.
Guys, sikiza mawaidha.
If you don't want yourself to come easily, this is the advice for the boys who always go for three seconds. Yeah, at least it will, at least go help you now. This thing go help you. Listen me very well. Oh. Be careful now, Abi. I laugh. And it's a laughing matter, but I just want to tell them more. Let them listen. Are you laughing? Are you not? Are you one of them, Shadi?
No, you are talking as if you I'm the one of them.
Then why you?
Waja, Obinna, you're talking while looking at Shadi.
You are talking as if why are you gazing at me?
Ama bro, umefanya ile kitu ukaona Shadi.
No, I'm not.
Why you stop gazing at me?
I'm not. Listen now, come on.
You're talking as if
I'm not insulting you, first of all. I'm not insulting you, Abi. Because see now, what I'm trying to make, I'm just trying to make things easier and open to you.
Okay.
Because this thing, I know it's going to educate some people on the skin now.
Yeah, that's
See now, so just be silent now. I'm going to explain you every step. So I was saying this way. If you are the one who always go for 3 rounds, Abi,
3 rounds, 3 seconds.
3 seconds. Let me say 3 seconds, Abi.
unaambia Abi ama?
Abi is just yes. In Nigeria is Abi.
Oh, I thought
Then in Kenya is yes.
sikuwa naelewa bro, usicheke.
Okay.
I'm sorry. I'm sorry. It's good now. I'm telling you, you just show your two korokoros on the screen because korokoros, yeah, now.
Korokoro sasa ni nini?
Korokoros is the eyes now.
Oh, korokoros.
Yeah. Korokoros is the eyes now.
Chineke.
Yeah, korokoros is the eyes. You just show two korokoros on the screen. I'm just explaining to you very well. So if you always go for 3 seconds, listen me very well. Please, because listen me very well, Abi. So you do this. If you want to go for a long duration on a girl, just do this. Withdraw your mind there. If you withdraw your mind there, try to think something that was funny, funny to you. Just develop something in your mind. Don't put mind there. If you put mind there, you'll come easily. I promise you now. That's a true fact.
Sasa wewe una lasting, wewe unaendanga miezi ngapi?
You go come easily. I'm not going to answer you that thing.
Ah, mbona
Bro,
Because first time I remember you asked me when Richie and Nani was between together. I told you I'm not going to answer you that such a question.
Levin, nataka kushare.
So umesikia bro, kama wewe for example, ukienda kufikiria kitu kama unaweka saleni unataka kudunga na pembe. Unaenda 5 hours.
Alafu
You go long duration, Abi.
Nataka kumshauri, nimejua nimesikia akiuliza mambo ya kunyonga.
That's the true thing now.
Unajua tulikuwa ananipigia na video call akiwa uchi. Sawa. Tunafanya sex, tulikuwa tunafanya sex.
I'm coming there. I'm coming there.
Oh, so ulikuwa unanyonga na Sally.
Sinamuona ananionyesha ndudu yake.
Ile ya Sally si dudu. Ita si jina ingine bro.
Jina gani?
Ile ni Indian Ocean bana. Ita dudu bana, najua ni kidogo hivi.
Bro, let's go direct to our eggs here.
I'm surprised now. Today I'm just happy for today now.
Okay. Yeah, by the way, it's a very good thing. By the way, guys, wacha niwaambie.
Yeah, that's a lesson I told you.
That's a very, very big lesson. Eh?
Yeah.
Hebu chukua mawaidha ya Obinna hapa uone kama ita make it ama ita make it.
Use it. Come and comment now.
Yeah.
Just go and just look that fine, fine girl of yours. Go and use it that now. You gonna go 3 seconds. I swear before God now. I swear before Lord. Always in the hand now. I go tell you. You gonna go 3 seconds.
Unajua kuna kitu inaitwa mkombelo.
Mkombero, what's that Mkombero?
That muti thing that
That one. Oh, I
Yo.
How is it called in English?
remember. I remember.
In English.
I remember.
That tree.
I remember. It's something that was been digging inside the it's a roots.
Oh, yeah, kastik.
Yeah.
Yeah, kastik. A root, yes, a root, yeah.
A roots. Yeah. I know that thing. That thing is not that is going to make you. Let me tell you, if you want to have a big penis, you do sex easily every time. This is okay. This all people. That's why you find more fuck boys. Yeah. More fuck boys they have big. You see.
Okay. Bro, today's lesson ya sex education tukatishia hapo kwanza.
Yeah.
Wameshapata mawaidha, wamepata. Shedia ameshtuka, sijui mbona Shedia ameshtuka.
Yeah, that's it. But
Yeah.
So,
Okay, lakini mmesikia brother yangu kunyonga amenyonga.
Kunyonga nimenyonga bro.
Umenyonga?
Tumange nimeua, lakini sikiza, kuna kitu nilisema kule nilikuwa natafuta akili yangu ilikuwa Sasa anapiga picha ananionyesha ndudu yake na mimi namuonyesha yangu na tunalia tuna scream tuna scream mpaka ninakaa.
basi hapo.
Sawa, tumalizie hapo.
Mna
Ona, tumalizie hapo lakini kusema Sally ako na kadudu unakosea.
Hey. Sawa.
Sally ako na Nyanza Ocean. Ni Nyanza Ocean ile, sema hivyo bana.
Wamaanisha nini ya basi Rabs?
Sawa.
Eh?
Wamaanisha nini kusema?
Ile ni Nyanza ile Indian Ocean.
Saa nyinyi ndio mnaelewa, nyinyi mnajua.
Okay, so bro, let's be back to Shadi's eggs. Eh?
Ama sasa Sasa mimi sikusikia Nyanza kwa Sally. Wewe unakuwa na kadudu.
Nani?
Wewe ndio uko na kadudu. Wewe ndio uko na Wewe ndio uko na smoke.
Unaona anapenda Sally.
Simpendi, lakini sasa mimi sijaisikia washe Mimi sijaisikia washe.
No. Wewe mbona mtetea? Mbona unamtetea?
Yaani sijaisikia washe.
Wewe unajua wewe ulimpata ukafanya fanya zako ukaenda. Wewe unajua venye ulimwacha alikuwa amekuliwa na ngapi walipanua bwana. Huku nje watu wako na nini bwana? Wako na majembe.
Tuongelee mayai.
Okay, tuongelee mayai ya Shedi. Tuongelee mayai ya Shedi hapa.
So this thing ilitoka kwa hiyo njia. Ilitoka kama moshi basi ikajiunda vile iliingia. Ya basi na ndio maana ikajipata kwa kitanda.
Sasa tukipasua ndani nini tunaweza pata?
Hamna kitu, ni moshi.
Usishangae upasue upate ndani diki yako wewe.
Moshi.
Hamna kitu, hiyo hewa tu, hamna maji
Hatutapata maji, hewa tu.
So hii kitu iko hivyo.
hapo ndani. Hamna hewa hapo ndani.
Na hii damu ilitoka wapi? Ni damu yangu.
Hii damu ni yako.
Alafu uga unashika.
Na bado na kwanza afu mlisema kwamba kuna kitu mmenishtua na moja, mkasema kwamba this egg bado ukiacha hadi kesho haikauki, ni kama damu bado inaendelea kutoka, si ndio?
Yeah? Ina shida gani kwani?
Why?
Na Lola Shiro anasema damu yangu, hii ni damu yangu.
Oe, kile kitu nitakueleza. Haitoki. Unaona acha kwambia mbona hiyo damu isikauke sasa hivi? Basi konia kishatolewa hapo. Hiyo ndio suluhisho. Kishatolewa pale kwa chupa, hii chupa maana ninayo. Taonyesha mafans huwa siwachi bro. Maana ni Cony natembeanga naye. Akishatolewa hapo maana yake yuko kwa maji. Elewa, yuko kwa ile sehemu ya liquid nitasema hivyo. Ikishatolewa hapa basi ndio kitu itakauka. Kishakauka hiyo ndio mwisho wake.
Oh, sasa
So
Haiwezi mdhuru tena.
tuseme venye konia kwa hiyo maji hivyo pia ndio inafanya hii ni ya ikauki, si ndio?
Ndio maana ya hivyo nielezea.
Oh, nakuelewa.
So mmenielewa. Kuna swali lingine mnahitaji basi?
Nakuelewa.
So I think fans washaona. Camera person umezoom vizuri waone. Najua mnataka fans wanajua fans sitaki waniue waseme Levyne.
Mimi niko na swali nataka kumuuliza.
Izoom vizuri waione.
Kwani unajua unaeleza wewe unaeleza hivi kama wewe ni mganga pia.
Anaelezwa.
Mi si mganga.
Yeye pia anaambiwa huko, anaambiwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Naelezwa. Naelezwa, unaona. Kama sio hivyo basi cha msingi ushapona.
Mimi nimepona, nashukuru, mimi nimepona.
Bro, simama, ruka
Amka basi.
Nimepona.
ruka.
Hebu ruka ruka tuone.
Nimepona.
Ruka ruka.
Nimepona.
Kwa sababu basi
Injini iko sawa?
Nimepona.
hiyo ndio furaha yangu basi ukipona.
Injini iko sawa?
Na niko sawa bro.
Nataka bro tukimaliza ingia hapa na Shedi.
Alafu fans.
Confirm hiyo kitu tuone kama iko.
Hapana, anitafutie mtu dem niende ni confirm.
Mimi nikupee tena venye nilipea Vani demu ndio yule alimroga.
Nitafutie dem. Sasa huwezi enda kuniona uchi wangu. Nitafutie dem unless niko mgonjwa ndio unione. Nitafutie dem niingie na yeye ni confirm.
Nani?
Wewe.
Nani?
Wewe.
Wewe mwenye ako single hapo. Kama application ianze na 444.
Mwenye ako single kuja upee Shedi.
Basi wenye uko single, Shadi yuko hapa na uko around Nairobi basi.
Kuja upee Shedi.
Shadi ndio huyo hapa.
Shadi sasa ako na ukwiro atakumaliza.
Yeah.
So the solution to this, the so-called eggs ni gani?
The solution is
But I don't think kama hii normal egg.
it's not a normal egg.
That's not a normal egg.
Why? It's not a normal egg at all.
Ona venye inakaa hapo.
It's not a normal egg. It has black, black even dots inside. Yeah. It's not a normal egg because this egg there's no something inside.
Sasa ulizipata wapi?
It's just because that pressure.
Wewe venye ulikuwa umelala zilikuwa pia kwa kitanda ama zilikuwa wapi?
Hapa katikati ya miguu.
Yeah.
Unajua mi
Ndani ya long ulisema.
I used to kulala kwani nilikuwa naweza vaa long.
Okay, after hapo mimi nilipigia
Sikuwa nalala na long Levyne.
Oh.
Si ni kujifunga ile kikoi lakini
nilijaribu
Unajua nilikuwa nijiulize hivyo mbona ndio maana nikaulizia kwanza mbona zikupasuka.
usiku nilikuwa nalala hivi.
Sikufikiria nifike hapo. So ulizipata ndani ya kikoi the time uliamka ukazipata ziko.
Nikilalanga nalalanga ndethe, unajua ndethe?
Tena unalalanga kama mtu amezaliwa.
dere ni usifahamu yani.
Analala akiwa hana nguo. Sasa akijipiga hivi inalia.
Sasa kuna sehemu moja huwa nilikuwa nalala hivi tu hivi. Hivi juu ya uchungu.
I get it.
Sasa mimi nilizipata hapa hivi.
Nimeelewa. Nimekuelewa sasa.
Alafu hapo mimi nilimpigia simu asubuhi. Kama sasa Shadi sasa hivi wafiliaje?
Sasa ngoja Obinna, acha mimi napenda nikiuliza, si ndio? Sasa huyo mganga wako yeye ndiye alisaidia brother yangu. Sasa anajua kila size ya bro.
Ai. Size yangu.
Sasa yeye ndiye alikuona, aliona kila kitu. Sasa anaona kila kitu.
Huyo mganga ni mwanamume ama ni mwanamke?
Ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Ah, hapana. Sasa atajua size.
Anajua?
Shida wapi?
Eh?
Kiukweli wewe ushapona.
Lakini anajua, si ndio?
Asijue size yangu.
Anajua.
Kwani bro unaogopa asijue size yako kwani rada ndo gani?
Ingekuwa ni mwanamke anajua size yangu ni sawa.
Ama alionea kwa kioo.
Mwanaume
So
Kwani mganga wa Sally ni mwanamume ama mwanamke?
mimi sijui.
Si ni mwanaume basi ndiye alikuweka hizi vitu.
mwanamume.
Si alikuwa anajua size yako basi.
So wewe ulikuwa unataka kujua mganga mwenye anasaidia huyu ama ushapona bro?
Cha msingi ushapona.
Mimi nashukuru.
Yeah.
Yeah.
Mimi nashukuru.
Cha msingi ushapona.
Lakini mimi one thing tunasema tu bro.
Ufanye testing. Saizi najua umeogopa wanawake lakini tukatie dem at least two. We kama uko tu hapo na uko una offer tu.
Ah, yuko sawa huyu.
Kama una offer tu kupatia brother yangu.
Yuko sawa.
Sikia.
Eh, nini?
Nasema niko sawa.
Yuko sawa eh.
Oh,
Yuko sawa. Maanake ndio shida.
Obina najuanga.
Obina anajua.
Mimi najua kila kitu.
Obina anajua.
Watu msifikirie vibaya. Watu
Eh, msifikirie hawa watu ni malele, oh magei.
Mimi najua.
No.
Yuko sawa.
Niko sawa.
Sikwambia Richa hizi za kwa mwaka mzima hawezi fanya kwa kitu mwaka mzima.
Lakini ona afanye atafute, ona sawa, atafute
Haizi.
Atest mitambo.
test mtambo bro.
Ayo mwenye uko single basi.
Pea Shedi.
Mzigo ndio huyo hapa.
Ama anyonge, mchangie pesa ya Remis, anyonge.
Ah, sasa hii kunyonga siwezi nyonga huko.
Utampata bro.
Siwezi nyonga huko.
Utampata.
Okay, so wacha mi naona like tumalize malize hivi because I have to attend kesi yako pia.
Yeah, with the
I have to nimalize, sitaki, nataka hizi vitu tumalize.
Levyne, unajua nimekuwa siku kwa wakati mwingi.
Sawa?
Sasa mali imefikia wapi, gari nini?
Hiyo tutajua bro. Ndio maana nataka tumalize as long as umeambia watu you are good, tutajua iko kila kitu.
niachie hiyo.
Sawa, nashukuru.
Sawa? Sawa.
Saizi kama saizi umepona, eh?
Mimi
Ah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sally, wacha niwaambie one thing.
nilishukuru Mungu nikaambia Mungu asante.
Wacha niwaambie one thing. Sijawaambia kitu kimoja hata mimi. Sally amenipigia simu jana. Akasema those people Oga, Ramsey, Shedi, sijui kama alikuwa anajua kama umepona ama hujapona, but anasema pia Shedi. Akasema nakuja. Akasema kwamba nilikuwa nimeendea vitu zangu.
Na mbona nikasikia Cony kuna mtu aliniambia ati Cony alisema nitaonana na yeye pia.
Nasikia? Pia yeye alisema hivyo. So lakini sasa Cony amewekwa.
Yuko wapi?
So usijali.
So
Sally amenipigia simu akaniambia expect her at any moment.
Mimi
So nyote. Sa the thing is, let's believe in God. Mimi acha niwaambie kitu moja, msiogope. Na bado kama watu wataendelea hivyo na hizo vitu zingine zitafaa, zenye hazifai I mean. Sawa? Yeah, so
Ngoja, ona, alafu hiyo mimi lazima nipeleke umbea. Umesema hii mayai ilipitia kwa kashimo.
ya picha kwa shimo lakini toka ile kwa ilitoka kwa kimoshi yani.
Oh, lakini ilipitia kwa hiyo shimo.
Ndio maana hii mayai hadi ukipasua ndani
Ah, point, eka sawa. Okay, eka point sawa. Mayai ilipitia kwa hiyo shimo.
lakini toka kwa njia ya moshi. Ndio maana hii mayai ukipasua ndani basi hamna kitu, hamna maji.
Oh. Unajua 411 ikienda wrong. Iwezi kuwa ngumu.
Utalaumiwa, si ndio?
Eh.
So wacha nimalizie hapa. One word ukiambia Shedi about these eggs. Mwambie one word nikimaliza show.
Kile ambacho nitamwambia Shadi, wewe unaweza kuchukua hizi mayai, maanake sio mzito.
But nisikia but yako mahali.
Maana hazina kitu ndani. Lakini mwanamke asiikaribie hiyo mayai.
atafanya nini? Ama niachane nao, si lazima niende.
Atakueleza. Si lazima uone.
Nitakueleza.
Wewe ukiona ni vigumu kuenda nayo, wachia.
Ndaenda nazo, nitampelekea
Sawa.
But jet number one, usipike hiyo mayai.
mimi. Daktari.
Nitapika na
Aende na amesema
Atapika nini? Hamna kitu ndani.
bro, naweza enda nikanunua nitatumia damu ya nini?
atamwachia Obina. Obina, wacha Obina keep hizi treasures. Nasikia wacha Obina keep hiyo mayai, keep hiyo chupa, keep everything.
Ah, mimi nafurahia umepona bana.
Mnaanza kugombana tena.
Eh, hatugomba, mimi nafurahia amepona.
Wapi?
So guys, mi napenda on how these brothers wana
Mbona kwa hiyo nilikuwa uchi?
Eh?
collaborate. Hawakuwa vizuri, but sasa nikiona wako together wanafurahia, wanacheka.
Huyo alikuwa uchi hizo siku zimepita, ungekuja angekunyima.
Nabambika zaidi. So guys, mi ikitokea kitu yote nawaletea hapa, sitaficha kitu chochote.
Na msisahau
Sifichi.